Ni aje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz.
Yep.
Esma bwana ameweza kutembelewa na mzungu.
Okay.
Sijui alikuwepo wengi, sijui ni huyu huyu mmoja, lakini ni mzungu dukani kwake na wakampiga maombi kwanza.
Sawa sawa. Wakamfanyia ibada.
Wakamfanyia maombi ili biashara zake, afya yake, mipango yake, maisha yake yaende sawa.
Wamishonari iende sawa. Hao ni wamishonari, unajua wazungu ndio walileta dini. Kuja unaita na neno kwanza, hapo ngoja kwa tunataka begi sasa la maombi. Sasa tumekuombea, tuachie chochote sasa ndugu yangu.
Amna bwana.
Mimi sinakwambia sini.
Amna bwana. Wewe tatizo lako wewe mwanangu, wewe unaonekana hata dini kwako ni usali.
Kwa hiyo kwani tatizo kwa sababu unajua wanasema maandiko matakatifu yanasema kwamba hivi tutawezaje kuwafikishia ujumbe kule kama hatujashiba? Umeona kwa maana yake nini? Mtoe kitu chochote.
Lakini sasa sio kulazimishwa.
Tutawezaje kufikisha neno la Mungu kule mbali ng'ambo pasipo kula watumishi wa Bwana? Kwa hiyo inabidi mualishe.
Lakini sasa sio lazima. Hapo si kama vile akimaliza sasa sadaka ni hali yake.
Ushaona kwenye mabasi unasafiri, kuna jamaa wanaombeaga sana abiria, afu mwisho wa siku jamani jamani, sasa neno la Mungu jamani.
Wewe tatizo lako wewe unaonekana wewe motoni kwako ni kufikia. Lakini wamefanya kitu kizuri, wamekuja kumwombea mwanadada Esma Platnumz, mipango yake, mambo yake yaende vizuri dukani kwake pale. Tuangalie video hapo ambayo Esma ameweza kuposti.
Very clear to her this year. Make very clear, a lot of clarity into her life, Lord. And everything that she couldn't understand before, that she would suddenly understand. So I just pray for a spirit of revelation through the blood of Jesus. And to God I pray in the name of Jesus.
Amen.
Amen. Bless you.
Thank you.
Yeah, He loves you. Jesus loves you.
Amen.
Jesus really loves you. You're beautiful.
Thank you. Thank you.
You're welcome.
Okay.
Yeah. Thank you. You're so tender.
I told you, she's just like so.
Dreams, that you would start to dream bigger, that you would start to see just like the world in a different way. And I ask you that you would encounter the God of universe, the God who created everything, and that your spirit would touch her deeply at night and during the day, and as she walks, that you would just start to have this beautiful revelation about you, God. And I thank you that I bless her family.
Come with her, God, and I just want to present her, Lord Jesus.
I don't know if she has a husband.
Just bless this beautiful
Already. I bless her future wedding.
Daughter.
You have a daughter.
Two daughters.
Two daughters. I just bless her family, Lord. I bless her two daughters. I just bless them. I just pray that your hand, God, would be upon them. And I ask you for the blood of Jesus just to be upon this family, Lord, to protect them, to love on them, God, and to encounter them in very deep way this year, in very fresh and deep ways. Thank you, God. Thank you, Lord Jesus, that it's written in the
Sawa sawa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Esma akaja akaandika kwa sababu alijua wapo watu wa dini tofauti, kwa sababu hao ni Wakristo.
Sawa sawa. Okay.
Wapo wa dini tofauti watakuja kumsema Esma wewe ni Muislamu, nini nani, unajua zile.
Kama ilivyosema kwenye Christmas kupiga picha zile za kama amevaa nguo za Christmas akamwambia ni Muislamu, lakini walikuwa na watu wengi sana.
Sasa Esma amekuja na kusema kwamba nilipata bahati ya kupata maombi dukani kwangu. Hope mwaka unaanza vizuri. Mungu ni mwema, naamini. Mimi ni mtu ninaheshimu dini zote, msianze ujuaji.
Amewatime, amewahi watu ili asije mkaanza kuongea mengi, mara si ni nini, oh mara wewe mara una ushetani, mara sio unajua zile watu mambo ya ajabu ajabu. Lakini ili hizi ni imani, ni mapokeo. Yaani kila mtu ana mapokeo.
Anasema mimi naheshimu dini zote.
Wewe Mkristo zote. Wewe Mkristo mtu anakuheshimu, mimi Muislamu niheshimu.
Ndio maana hata marais awe Muislamu awe Mkristo, dini zote anaziheshimu na zote zinamfanyia maombi
Okay. Ya maombi ya kabisa kwa imani.
kwa imani.
Ndio maana kipindi kile corona imetaradadi, mheshimiwa alikuwa rais wa awamu ya 5 akasema kwamba kila dhehebu kwa imani yake, kila dini kwa imani zenu, tufunge siku ngapi? Siku ilikuwa siku 3, sijaitoa siku 3, tuombee taifa, na mambo yalikaa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana Esma amesema kwamba mimi naheshimu dini zote.
Huyu hapa akaja akasema, Esma kuwa makini, wengine sio watu wazuri ila tuwaomba salama.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa sababu wanataja jina la Yesu. Sasa kwamba usilete dini hapa tafadhali. Anasema kwamba umesikia mtu yoyote amesema hivyo? Mimi nimesema wengine sio watu wazuri, wanaweza kujiingiza kwa mgongo wa dini.
Okay, alafu kumbe anatafuta vitu vyao kwa sababu hata ile introduction nini nasema nini utangulizi wa ukoloni kwaga ni hivyo, kulikuwa na missionaries, kulikuwa na wapelelezi, kulikuwa na wafanyabiashara, watu wa dini au
Yasa kwamba mjinga wewe, mbwa kwa soro mkia, unadandia dandia kitu ambacho hujatajwa. Nimeongea kimtazamo. Mara nyingine watu hutapeliwa na watu kwa nia ya kuombewa, na pia sijamaanisha, usinifokee shenzi sana wewe.
okay.
Yapo mwingine anasema kwamba Esma dada yetu, unaombewa au unasemwa hapo? Eti unaombewa au unasemwa?
Kwa hiyo anasema kwa kosa gani, kafanya nini hadi aseme? Haya bana.
Sasa kwamba kwa hiyo ndo Uislamu na kufundisha hivyo au dini yenyewe hujasoma? Sasa kwamba nyie ndo wajuaji mliopewa onyo hapo kabla.
Mapema sana ameshasema yeye anaheshimu dini zote, kwa hata akija Muislamu
Eti nyie ndo wajuaji mliopewa onyo hapo kabla na bado hamsikii.
bado anaendelea kucomment, ndio Uislamu nasema hivyo. Oh, unajua mtu amekuja kwa mfano inabidi umsikilize. Kaukuta kwenye eneo lako, hujamfuata, amekuja kukupa neno la Mungu, sijua ni nani yule. Kaja kuambia bana kuna 1 2 3 4 5 6. Unajuaje kama hiyo dini yako iliyopo ni sahihi? Unajuaje kama huyo aliyokuja labda anakuja kukubadilisha wewe kutoka kwenye maisha uliyokuwepo nayo mwanzoni kwenda kwenye maisha mengine? Huwezi jua.
Sasa kwamba mama yangu au huyu ni mnajimu wa kizungu? Eti mnajimu wa kizungu.
Unajua kizungu.
Kwa sababu kwamba ndo maana Mungu anakuinua kila kukicha. Barikiwa sana dada yangu, unaheshimu dini zote.
Uko vizuri sana. Na ubagui. Haonyeshi kwamba mimi ni nani, mimi niko sehemu hii na hii, mimi niko hapa na hapa. Mimi wewe bana, hata kuja mtu anakupa neno la Mungu, anakupa mawaidha, msikilize. Usiseme kwamba sisi hatuko hivyo, sisi hatusikilizagi hayo, inakuwa sio, unakosea.
Umeingia sasa kwamba ni kwa vile mzungu tu, angelikuwa kibibi cha kirokore cheusi kifupi singekubali.
Yeah, of course sometime point. Unajua hapo kwamba si tu aje afisa mama wale kuna mama mkutano ubili mtaani anakwambia sema wewe bana hapa sisi hatuna imani hiyo. Nenda, sisi imani yetu ni nyingine kabisa, hatuhusiani na haya mambo hayo. Inawezekana hapo hivyo. Lakini Yesu anakuambia ni heshima, ndio maana sometimes unakuta hata huwa ana quote hadi maandiko matakatifu kwenye Bible anaongea. Kwa hiyo kama Mwijaku anatumia vitabu vyote vitakatifu.
Ni kama Mwijaku. Sasa kwamba Esma mwambie Juma Lokole apokee simu, nataka kumpa ujumbe wangu kwako. Mwingine sasa kwamba maombi ya mchongo hayo. Mwingine sasa kwamba jamani Esma kasome wewe na Shishi. Kwamba Esma kasome wewe na Shishi hamchekani.
Okay, nini kizungu?
Sijui.
Itakuwa Kiingereza.
Sasa kwamba Esma nakupenda kweli yani. Anasema kwamba sema wanaokutukanaga hawakufuatiliagi vizuri.
Hawakujui kiundani zaidi. Wanakuwa na kuongea tu basi. Ila yuko vizuri sana. Haya.
Kwa sababu kwamba anasema kwamba kikubwa wote tunamuomba Mungu. Sasa kwamba Mungu ni mmoja tu, wote tuseme amen. Sasa kwamba maombi ndo nguzo ya maisha. May God bless you. Kwa sababu kwamba anachukua nyota hapo. Kwa makini sana na mikono za watu.
Sio kutoa mikono. Yeye anamfanyia ibada, anamwombea. Amekuja mtu kumwombea.
Pia pasa kwamba amen. Mungu azidi kukubariki ndugu. Imani yako ndo dawa yako. Kwa sababu kwamba ila huyu dada ni mzuri nyie. Safi sana Esma. Kwa sababu kwamba kikubwa umefahamu alichokisema. Hawazungu ndo wenye imani. Huwa kuwa nikimuombea mwenzangu na mimi nafungukiwa.
Huwa akimwombea wazungu wana imani.
Kwamba hawazungu wana imani kuwa Nikimwombea mwenzangu na mimi nafungukiwa.
Okay.